Ametenda, kwa hiyo yuko mbele yenu kumshukuru Mungu.
Wow. Karibu mama, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, mchungaji Alibaba aliniombea kipindi huko Mbweni.
Mimi niko Mbweni.
Namshukuru Mungu, maombi yako imeleta zawadi ambayo ni mtoto.
Mtoto. Ilikuwa ni shida kupata mtoto.
Ndio.
Kwa natafuta mtoto kwa upati.
Ni muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Nikakuombea Mbweni.
Ndio.
Na leo ndo mtoto huyo hapa.
Ndio.
Angalia kanisa wapigi makofi ndio walikuwa wamekufunga hao. Wow. Na mtoto mwenyewe usipopiga yeye anajipigia makofi. Mtoto mzuri njoo. Njoo. Njoo mtoto mzuri. Wow. Wow. Ah, maombi yangu haya. Ah. Halo. Kwa maana kuna wakati watoto wanazaliwa baada ya mchungaji. Kwa sababu ni nguvu ya nini? Maombi yangu haya. Halo. Wewe ni zawadi ya Mungu eh. Na kutamkia kuanzia leo kufanyika baraka kwa baba, baraka kwa mama, baraka kwa familia, baraka kwa walio karibu na wewe, baraka kwa waliokuzunguka. Ni kweli mama na baba wanaweza kuwa wamekuzaa katika hali ya chini, lakini wewe maisha yako hautaishi hali ya chini. Utakuja kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wazazi wako wanaweza wakakosa milioni 3, lakini wewe utakosa milioni 50 katika jina la Yesu. Na kutabilia kuwa na hatima inayoonekana, kuwa na hatima yenye jina katika jina la Yesu, ukawe mtoto mkuu in Jesus mighty name. Huyu mtoto ni mama yako. Mungu akubariki sana. Chukua.